Mwinyimkuu, rudi nyumbani kwako, kuna ugeni wako, kuna ugeni wako, kuna ugeni wako, kuna ugeni wako.
Habari yako dada?
Salama. Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Hapa ndipo anapoishi Mwinyimkuu?
Wala hujakosea. Ndio hapa. Karibu.
Asante. Naweza kumuona? Maana nilikuwa na shida naye yeye.
Babu ametoka. Kama una maongezi unaweza ukaniambia, mimi nitamfikishia.
Ni vyema ningeonana naye yeye kwanza, alafu ningeweza kumwelezea shida zangu zote.
Sawa. Yeye ametoka. Kama unaweza kumsubiri, msubiri, ila kama huwezi utakuja wakati ujao.
Sawa, nashukuru.
Nyamisi,
Be babu.
amekupa maagizo gani yule kijana?
Alikuwa na shida na wewe babu.
Ina maana haja kuachia maagizo yoyote yale kutoka kwake?
Hapana. Yeye ameweka mkazo, anataka kuonana na wewe.
Sawa.
Kwa nini unautesa moyo wangu? Na unajua fika nakupenda wewe. Hakuna mwanaume ninayempenda zaidi ya wewe. Nipe japo nafasi uone moyo wangu unavyosema. Ona jasho la penzi likinitoka. Ona ninavyohangaika kwa ajili yako. Kwa nini unanisumbua? Mimi ni kiumbe dhaifu kwenye moyo wako. Tafadhali nipe basi nafasi hata chembe uone ni namna gani moyo wangu unasema. Nakupenda na unajua. Tafadhali wewe mwanaume, naomba zipokee hisia zangu. Nateseka zidi ya mapenzi yako. Nikikuona napata tabu, nahangaika kwa ajili ya wewe mwanaume. Nakupenda sana wewe mwanaume, na hata kuja kutokea mwanaume yoyote ambaye ataweza kuteka fikra zangu na mawazo yangu. Na niko tayari kwa lolote lile. Simuogopi mtu yoyote kwenye kupigania haya mapenzi. Niko tayari kujidhuru au kumdhuru yoyote yule kwa ajili ya mapenzi yako. Tafadhali naomba ukubalie moyo wangu uone namna ya mapenzi yalivyokuwa matamu.
Kijana, ulikuja kwenye mji wangu, ulikuwa na shida gani na mimi?
Nilikuwa na shida na wewe babu, lakini ningeomba tukazungumze kilingeni.
Wacha kurukutanta mantetele. Ulipofika katika kilinge changu hukutaka kuzungumza kitu chochote kile, na ndio maana nimekufuata hapa ili uweze kuniambia hicho unachotaka kuniambia.
Ni kweli babu, ila ningeomba sana ili jambo nikakuulize kilingeni. Naomba unisamehe babu.
Sawa, naomba tuelekee.
Sawa.
Blaza, blaza Zeli. Mbona kama uko sawa blaza? Anatangia umerudi sikuelewi vipi?
Ndugu yangu, toka nimetua bongo hapa, maisha yenyewe sielewi mwanangu, hayasomeki mdogo wangu, yani kasheshe. Nisoma sielewi kabisa, sijui nianze wapi nitoke wapi. Unajua nimekuwa kama mgeni nyumbani hapa.
Blaza. Wewe umerudi umekuja hapa. Mimi mdogo wako si nipo hapa. Na kila kitu kitaenda sawa, usiwaze wala nini. Mimi nitakupa michongo yote nataka sawa. Mimi si kicha wako, si bladi yako.
Sawa.
Blaza, mwana watu kama wale wanapenda pepo wanakupa kifo, afu sisi tuwabakishi. Tunaishi nao.
Unaponda ponda tuenze.
Ya kama unavyojua blaza.
Na kusikiliza kijana.
Kilichonileta hapa, nahitaji kujua nini maana ya kizuka.
Wacha kurukutanta mantetele. Kwa nini unahitaji kujua hilo neno? Nini hasa dhamira yako?
Kuna mwanamke mimi nampenda, pia natarajia kufunga naye ndoa. Kwa hiyo nilitaka kujua nini maana halisi ya neno kizuka.
Tashi, kizuka ina maana kuu mbili.
Mwanaume wa kweli hakimbii tatizo, bali hukabiliana na kila matatizo. Nina mashaka na huo wanaume wako, na pia tafuta njia sahihi za utafutaji wa pesa.
Ya kwanza ni kivuli cha mtu aliyekufa ambacho hudhania ghafla hutokea kwa muda mfupi.
Na maana nyingine ya pili ni mwanamke asiyetoka ndani baada ya kufiwa na mume wake.
Afadhali nilivyokuona. Mambo Tashi.
Safi.
Najua umetoka kwa Mwinyimkuu. Na yote kwa yote kupambania mapenzi yako wewe na mwanamke wako. Lakini kaa ukijua mimi nakupenda sana, tena sana. Na faraja yangu kuwa na wewe. Nipe nafasi uone moyo wangu utasemaje dhidi yako.
Haiwezekani mimi kuwa na wewe. Na unajua fika mimi kuna mwanamke nampenda. Hivi akija kufahamu kama wewe unanifuatilia fuatilia hivi, unadhani atajisikiaje?
Wacha moli moli moli. Bibi,
Abe.
tiba yako tayari imeshakamilika na hakuna mwanadamu yoyote yule atakayeweza kukusumbura, na si binadamu tu, hata majini na mashetani hawatoweza tena kukusumbura kwa hii kinga ambayo niliyokufanyia hapa.
Sawa babu, hakika wewe ndo mtabibu uliobakia katika kijiji chetu. Asante sana babu.
Tashi, kwa namna ninavyokupenda nipo tayari kufanya lolote lile kwa ajili yako. Nifanye kitu gani ili ujue kama nakupenda?
Unawezaje kumpenda mwanaume ambaye hana hisia na wewe? Alafu kingine, ili niamini kama kweli wewe unanipenda mimi, basi acha kunifuatilia.
Tashi. Sawa.
Babu, mbona nicheka?
Kurukutanta mantetele, sio kama ninakucheka, bali wanadamu wengi huwa wanapenda sana kujisahau, hasa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu na ndiye anayepaswa kushukuriwa kwa kila jambo. Hata mimi uwepo wangu hapa ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha ili niweze kukusaidia wewe mwanadamu.
Ndugu wangu, hiki kijiji sio poa. Yaani kuondoka miaka miwili mambo yamebadilika. Na mkaba mtu kabali anageuka mgomba.
Bro, mimi nashindwa hata kuelewa. Tangia tumeweza kumfukuzia huyo jamaa, mwili wangu ukawa umesimka sana na nywele zikataka kuchomoka blaza. Yaani kwa hata sijaelewa yani.
Sema ule kigagu zaidi ya kigagu. Poa, watu kama mimi nishaishi nao dabani. Kibongo bongo najua nitaishi nao vipi. Twende tu mdogo wangu.
Basi tunaenda wapi sasa?
Wewe nifuate mimi, acha mapepe.
Baridi blaza.
Sikilize tuondoke.
Ni kweli babu, wanadamu tumeumbwa kwa kujisahau, ila mimi nakushukuru sana kwa hayo ulionitendea.
Sawa. Kingine ambacho nachotaka nikwambie, utakapotoka hapa hautakiwi kugeuka nyuma, hata kama utaitwa na mtu yeyote yule, mpaka utakapofika pale nyumbani kwako.
Sawa babu. Asante sana babu. Ila mimi sadaka yangu ni hapa babu.
Weka hapo.
Peru, hivi nimechelewa, nimewahi ndugu wangu.
Wewe unaonaje? Alafu wewe ni mtoto wa kiume, acha umama.
Aya, sawa. Hebu nipe mipango. Maana nakuona leo kama hauko sawa. Angalia katika kusimama kwako, usije ukanirukia kichwa.
Sakala, mimi ni mbaya? Sina shepu, sina haki ya kupendwa.
Wi, kwendaga. Ni nani alokuambia wewe ni mbaya? Nikikuangalia shepu unalo, sura kakupa mama. Ni nani kasema wewe ni mbaya?
Tashi, Sakala, unajua fika nampenda sana yule mwanaume, na hapa kijijini au kwenye hii dunia hakuna mwanaume yoyote mwenye muonekano kama wa Tashi. Nampenda sana, lakini yeye hanipendi.
Ina maana hata mimi sipo na uzuri wote huu. Sawa sawa, nilijua tu kama ndo tatizo ndo hilo. Sasa we niachie mimi, na kama nitashindwa basi ujue ubaya ubwela utamuhusu.
Hapo ndo ninapokupenda wewe mtu.
Unaelekea wapi?
Nilikuwa nakutafuta wewe.
Vipi? Kuna shida?
Ndiyo, kuna shida, maana wifi alikuwa anakutafuta.
Yeye yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Sawa. Tuondoke.
Hapana, kwa kuwa nimeshakupa maagizo yako, acha mimi niende dukani mara moja, sitochelewa.
Sawa. Kuwa makini.
Sawa.
Ehe, bora Tashi nilivyokukuta. Hivi we Tashi, kwa nini unapenda kuzungumziwa wewe katika hichi kijiji? Naongea na wewe Tashi.
Kwa nini unapenda kuzungumziwa wewe katika kijiji?
Sakala, mbona sikuelewi? Kuzungumziwa kivipi?
Wewe kitu gani usichokielewa? Eh? Kitu gani usichokielewa wewe Tashi? Kuna mtu anakupenda, anateseka kwa ajili yako, anaumia kwa ajili yako. Eh? Lakini wewe kama uoni hivi, eh? Kama usikii hivi, kama uelewi hivi, mtu anateseka kwa ajili yako. Eh? Tashi, mtu anaumia kwa ajili yako Tashi, lakini masikio wewe umeweka pamba, umeziba, eh? Sauti zile zinapita vum vum, zinapita zile sauti, usisikii kabisa, eh? Yule mtu akifa kwa ajili yako.
Oh, amkoma. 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 Oh, amkoma.
Bibi,
Be babu.
kuna dawa zingine unapotaka kuzichuma ni lazima kuwe na masharti, sawa? Na hii dawa ambayo tunataka kwenda kuichuma sasa, sharti lake ni lazima uwe na usinga.
Eh? Sisi wengine tunaonekana manyani, umeona? Sisi wengine tunaonekana masokwe, hatupendwi. Sam wewe, mtu analia kwa ajili yako, au unalingia hiyo mindevu yako hiyo? Mindevu gani hiyo?
Hasa mimi nimefanya kitu gani haswa? Niambie basi ili mimi nifahamu.
Wewe daga, ufahamu kitu gani? Sasa ngoja nikuchane. Wewe Peru anakupenda na unajua fika Peru anakupenda. Wewe unajifanya uoni, unajifanya usikii. Peru alali, anyanyuki, atembei, ali kwa ajili yako. Kwa nini Tashi? Tashi, mimi naumia sana, mimi naumia sana. Wewe mtu gani usisikia la mwazini wala la mjadini? Unamtesa dada watu kwa nini? Sasa mimi kama mimi siko tayari kumwona Peru anateseka.
Kwa hiyo naomba uende nyumbani ukaniletee usinga.
Sawa babu.
Umeelewa vizuri?
Ndiyo.
Haya, naomba ufanye haraka.
Sasa kuwa makini, nenda kaonane na Peru umlizishe anachotaka, la sivyo utakuja kuumia mdomo juu.
Yule ulikuwa unazungumza naye nini? Alafu mbona kama alikuwa anakufokea?
Amna. Hujamzoea tu yule. Mbona ni kawaida tu.
Haya sawa, kama hakuna kitu. Ila naomba kuwa makini na yule mtu.
Sawa.
Ili ni bonge la paka. Ili ni bonge la paka. Ili ni bonge la paka. Kipombogo leo nina furaha. Nimefurahi leo Kipombogo. Washirika, leo tumekutana hapa na wapa ruksa.
Kila mtu mwenye shida zake azielezee hapa, tutazitatua hapa leo. Sawa sawa, tumeelewana hapo? Mbona umefurahi sana alafu hauelezi shida yako?
Mkuu, nimepata
Wazo gani?
hilo wazo mkuu. Kama tutafanikiwa wote hapa tunatajirika. Mkuu, unaonaje siku niagize mimi na bwana Kipala hapa twende benki kuu tukachukue mipesa yote tuje nayo mtaani, tuenjoy, tufurahi, tupate starehe zote. Umeona? Kwa sababu tunaweza kuyayuka, tunaingia benki chwa, tunarudi. Unaona? Mbona tuna
Kelele!
Tashi, nimekuita hapa, wewe ni mwanaume mwenzangu. Nafahamu fikra kuwa una mahusiano, lakini licha ya yote hayo bado kuna binti anakupenda sana wewe. Najua unamfahamu.
Jei, nakuheshimu sana tena sana, na heshima hii sije ikavuka mipaka baina yangu mimi na wewe, sawa? Na kama umetumwa, naomba hili jambo liishie hapa hapa, sihitaji tena kusikia kitu chingine.
Tashi, naomba unisikilize kwa makini sana. Mimi hakuna mtu yeyote ambaye alinituma kuja kukwambia chochote wewe, lakini jaribu basi hata kuheshimu hisia za yule mwanamke. Jua anakupenda sana, hicho unachomfanyia anaumia. Jali hata kidogo basi, heshimu hata utu wake.
Hivi unachozungumza kinatoka katika kinywa chako au umepagawa wewe eh? Si unajua fika mimi na mwanamke nampenda na yeye ananipenda mimi. Kwa nini mnashindwa kuheshimu hisia za mtu? Nakuomba sana brother, tusifike mbali. Heshima yako ilinde, urafiki wetu ulinde. Ikishindikana hapo, kila mtu afanye ya kwake. Naomba uende.
Upelekete nyama ya kuchoma ya kudiliga diliga. Komba la taro. Hivi Sakala, una akili timamu wewe? Wewe una akili timamu? Yaani uende benki ukachukue hela? Sisi wachawi hatupo hivyo. Angalia mishavu yake kama gozi la punda. Pumbavu. Sisi wachawi kazi yetu tunahakikisha wanadamu wote tunawatesa, tunawanyanyasa, tunazorotesha uchumi. Aliyokuambia tunatakiwa tuwe wezi nani?
mkuu, ina maana sisi tutakufa maskini eh? Kama siku moja umeniagiza mimi na bwana Kipala nikaingia ndani chwa, kuingia ndani nakuta kwenye draw ni pesa hivi imejaa. Kuna umeniambia usichukue pesa, usichukue pesa. Sasa nikajiuliza tunatafuta nini kama sio pesa? Sisi tuko maskini, asubuhi hata chai hatunywi eh? Haya, nikaachana na hiyo. Jana nimepita hapo katikati hapo kulikuwa na sherehe. Mkuu, huwezi kuamini. Nimekuta watoto wa 2000. Sina pesa, nakufuata kabisa namna hiyo, nakufuata twende, lakini sina pesa eh? Nikaachana nao, umeona? Kusogea mbele mkuu, nikasikia nyimbo siji siji.
Njoo kwetu kesho.
Hivi nyinyi mna akili kweli? Mna akili nyinyi? Nyinyi mnamsapoti Sakala?
Hapana mkuu.
Hapana mkuu. Hapana mkuu. Mipua kama mitobo ya chupi. Pumbavu. Nisikilize Sakala, wewe ni mtoto wa kiume, acha tamaa. Wenzio watakuchachua, watakushenyenta, watakupeleka juu kuangalia movie.
Ina maana mkuu, watampididi.
Sasa nitakupa adhabu, uende Kigoma Ukaniletee maiti ya kichanga Kisoke. Mshirika, wewe utabaki hapa kudumisha ulinzi, uhakikishe kijiji chote kipo salama, ulinzi kama kawaida. Sawa sawa. Sawa mkuu. Tumeelewana hapo?
Ndio mkuu.
Hili ni bonge la paka. Hili ni bonge la paka. Hili ni bonge la paka.
Sakara, mbona unatafuna majani?
Niache. Natafuta appetite ya kuongea na wewe. Hivi Ega, unajua mimi kuna kitu sikielewi.
Ni kipi ambacho hujakielewa?
Unajua Ega, yale majukumu aliyopanga mkuu mimi siyawezi. Hivi unaonaje tubadilishane majukumu?
Majukumu gani hayo unataka tubadilishane?
Inamaanisha wewe uende nilipoagizwa mimi, mimi nende nilipoagizwa wewe.
Nyo, kaza wewe. Acha kulegea legea. Mikazo zero nini? Ungekataa kule kule kilingeni.
Kwendaga. Wewe unataka mimi nitolee utumbo? Unaweza kukataa mbele ya mkuu?
Nenda kafanye kazi uliyoagizwa. Usinipotezee muda. Wewe, tumbo kubwa, kazi kunywa damu za watu tu.
Mimi nimeamua kukueleza wewe kwa sababu ni jamaa wangu, tunakunywa damu wote. Umeondoka. Umeondoka. Haya majukumu mazito sana kwangu. Najuta. Majukumu makubwa sana. Na mimi hapa kupaa siwezi. Ngoja nikachukua ungo wangu.
Halo babu.
Halo bibi.
Nyumbani kuna matatizo.
Matatizo gani tena?
Kuna mtu wa
Amenasa?
Babu.
Koro kutanta mantetele. Sawa, nakuja sasa hivi, naomba unisubiri hapo.
Sawa babu.
Peru, mbona umenifuata mpaka kwenye mji wangu? Tena umekuja bila taarifa.
Mkuu, nimeshindwa kuvumilia haya madharau ninayoletewa kwenye kijiji hiki.
Madharau gani Peru?
Mtu ninayempenda ananionyesha dharau live. Mkuu, au wewe huoni kama haya madharau? Unataka nimwache ili apate kunitangaza huko kunisema vibaya?
Bila shaka unazungumzia mapenzi yanakuumiza.
Swadakta mkuu.
Peru, wewe ni mshirika ninayekuamini. Acha kuteseka na mapenzi. Usiwe unalopoka lopoka domo kama nyama ya utumbo. Sawa, naamini nafsi yako inaumia sana kuhusu mapenzi. Haya, niambie, unataka tufanye nini?
Mkuu, kuna matatizo makubwa.
Tatizo gani?
Sakala amenasa kwenye uwanja wa Mwinyimkuu.
Mimi ndio kipombogo, sijawahi kushindwa na kitu. Sina mshirika mzembe mzembe mimi. Kama Sakala amenasa kwenye uwanja wa Mwinyimkuu, mwacheni ajifunze.
Kanipatire usinga wangu.
Akono kono kwawa. Akono kono kwawa. Akono kono kwawa. Kono kono kwawa. Kono kono kwawa. Akono kono kwawa. Akono kono kwawa. Mama kono kono kwawa. Kono kono kwawa.
Mshirika, una taarifa zozote zinazomhusu Sakala?
Ninazo sana, lakini yule kataka mwenyewe, kwa sababu ukimwambia njia hii usipite, yeye anapita. Njia hii usipite, yeye anapita. Sisi anatuona kama mapunguani, kama watu ambao hatuna akili. Sasa mwache ajifunze.
Sawa. Na ni kwa nini sasa usiende ukamwopoa?
Mshirika bwana, eti mimi nilizani wewe unaenda kumuokoa. Kwa nini wewe usiende kumuokoa? Na kwa sababu wewe mshirika mwenzie. Sasa yule si tulikuwa tunamwambia kwenye hiki chama sisi tuna uzoefu wa kulungwa, lakini yeye mgeni ameingia, sisi tena ambao wakulungwa tunaonekana watoto wadogo, yeye ndo anajiona tena mwenye pawa. Huko usipite, yeye anapita. Huko usipite, yeye anapita. Si andofanya kama mazuzu, kama watu ambao hatuna akili. Yeye ndo mwenye akili zilizomtimamia. Sasa mwache ajifunze mpaka atakapotoka kule, akirudi huku yani akili itakuwa imemkaa sawa.
Akono kono kwawa. Akono kono kwawa. Mama kono kono kwawa. Kono kono kwawa.
Wacha kurukutanta mantetele. Wacha. Kijana, naomba unijibu haya maswali nitakayokuuliza. Ni nani aliyekuruhusu upite katika anga zangu na kudondoka katika mji wangu? Wacha. Umekuwa mkaidi, si ndio?
Tatizo hanga anazozipita sizo.
Mwache aliponasa huko wasije wakamdidi.
Hofu yangu asije akapitiwa na Batazari.
Uliposema Batazari unanikumbusha. Mwache amkute kayataka.
Umekuwa jeuri, si ndio? Umekuwa jeuri, si ndio? Umekuwa jeuri, si ndio?
Chukua vile vitu weka ndani.
Mwinyimkuu, Mwinyimkuu unanifanyia mimi hivi Mwinyimkuu? Mimi sio makosa yangu Mwinyimkuu, mimi nimetumwa tu. Ah! Mimi nimetumwa Mwinyimkuu, unaniweka juu. Mwinyimkuu, mimi nimekosea kupita kwako. Ah! Uchawi basi.
Mwinyimkuu, mzigo wangu uko wapi? Nahitaji mzigo wangu.
Kipombogo, hakuna kitu chochote kinachoshindikana chini ya jua.
Uchawi basi. Uchawi basi. Ah! Ah! Mbaya sana. Mimi jamani kukaa kule juu. Nasemaje? Mwinyimkuu umechokoza vita. Mimi sikubali. Sikubali. Mimi na wewe. Mwinyimkuu unaniweka huku. Unaniweka huku juu mimi kweli? Kama sio kama unijui. Eh? Kwani kila siku tunapita tu uchawi ni uchawi mpaka unielekee huku juu? Kwani wewe hujui kama sisi tupo katika kijiji? Unatujua vizuri kama tupo. Eh? Ndio unipe mateso namna hii. Unanipa mateso namna hii. Eh? Ah. Sasa umenichokoza.
Mwinyimkuu, mzigo wangu uko wapi? Nahitaji mzigo wangu.
Kipombogo, Hakuna kitu chochote kinachoshindikana chini ya jua, na kaa ukijua na kujua kuliko unavyojijua. Ongea na vibaraka wako wasiwe wanapenda kupita katika anga zangu, nitawapelekea moto.
Mwinyimkuu, hilo domo lako bovu linalomwaga maneno sina muda wa kulisikiliza. Hiyo mineno mibovu inamwagika tu, hilo domo bovu tu linamwaga maneno. Ninachokihitaji ni mzigo wangu, nipatie mzigo wangu.
Sawa, mimi nitakupatira mzigo wako.
Mwinyimkuu, mimi ndio Kipombogo, sijawahi kudanganywa. Mimi sio mtoto mdogo, sijawahi kutapeliwa hata siku moja. Mzigo wangu mimi ni maiti ya Kisoke na wala sio mgomba wa ndizi ulioniletea. Namuhitaji mshirika wangu aliyekamatwa na mizimu yako. Nahitaji na mzigo wangu uniletee.
Nasra, ulikuwa wapi?
Rafiki yangu, ina maana wewe haujui mimi muda wote nilikopo wapi?
Asa, kama ningekuwa najua ningekuuliza kweli.
Hamna shida. Mimi nilikuwa kwa Tashi. Nilienda nyumbani kwake kumtafuta, lakini sikufanikiwa kumuona. Hivyo ndo narudi hapa.
Na kuonea huruma sana shoga yangu, maana sehemu ulipoingia ni kuna vita kubwa sana.
Ninaelewa kila kitu kinachoendelea juu ya Tashi, lakini wewe hata usijali. Ila ngoja kwanza niende nyumbani, maana nimetoka muda mrefu sana. Baadaye bwana.
Sakala, nimetoa wito kwako uje kwangu kwa kitu kimoja tu. Kwa nini jana haukuwa kwenye kikao wewe na mwenzio Peru? Hauwezi kunijibu, si ndio?
Mkuu, kwa upande wangu mimi sina tatizo kubwa zaidi ni kile kichapo nilichokipata kwa Mwinyimkuu. Mkuu, kile kichapo kinauma. Umenituma kazi ambayo sio saizi yangu. Ukuniambia ile njia nisipite mkuu. Mimi napita pale shua, shua nasikia raha shua. Hebu nawe. Nasikia vu juu ya bati. Sijakaa sawa chini. Ah, inauma.
Mimi naapa, kama sijafanya kitu basi mimi sio Peru. Haiwezekani mimi niko hapa nalia, yeye anafurahi na mtu ninayempenda. Tashi, umetangaza vita na mimi, hivyo tegemea kuianza hii vita. Sasa utajua hii vita nitakayoianza mimi kama itaanzia Mogadishu au Bangladesh.
Hebu acha maneno mengi. Mimi sihitaji maneno mengi na domo lako lisilo na meno. Wewe kielele chako ndicho kilichokufanya umenasa.
Kwenda mkuu, kwenda.
Unamjibu nani hivyo?
Ah, mkuu umenituma wewe mwenyewe umenituma. Ukuniambia njia nisipite.
Kwa Mwinyimkuu unajua kabisa Mwinyimkuu ni hatari katika kijiji. Lakini ukiniambia bwana njia ile pita, njia ile usipite. Mimi napita sielewi. Mwinyimkuu ananipigisha kichapo mimi cha ajabu. Mwinyimkuu kanizoa kama upepo. Vuu! Nakuja kupata fahamu niko juu ya mti. Mkuu umetulia tu. Umetulia tu. Unafikiri mimi siumii? Nimekaa siku mbili nyumbani na nyong'onyea mwili haupati nguvu. Nimekuja tu hapa sababu umeniita. Lakini mkuu, kichapo kinauma. Mwinyimkuu, shida ile. Hata ungeenda wewe.
Itajulikana hapo hapo. Wacha mvua inyeshe, tuone wapi patakapovuja.
Sakala, hicho mimi sitaki kujua. Ninachohitaji kujua ni kitu kimoja. Tatizo nini mpaka hamkutokea kwenye kikao?
Peru anateseka na mapenzi.
Unamaanisha anachezesha domo lisilo na meno, si ndio?
Anateseka na yule kijana yule. Yule Tashi mwenye ndevu kama pumba za nguruwe. Peru, afu mimi mwenyewe Peru namuelewa. Lakini ndio kaangukia kuli, haelewi, hapindui. Yaani Peru muda wote unamkuta amelala. Muda mwingine unaambia Peru basi kunywa hata maji, hanywi. Analia tu. Sasa mtu kama yule unamsaidiaje?
Sakala, Peru anateswa na mapenzi mpaka utendaji wake wa kazi umeshuka, na wewe utakuja kuteswa na mapenzi. Hebu tulia, mimi nahitaji kujua shida yako kwako wewe. Hebu nieleze shida yako.
Nishapata.
Mjomba, sitaki unifiche. Ninachohitaji uniambie ukweli tu, kwa maana ukweli wako ndiye utakao kuweka huru. Umetoka wapi?
Kiukweli mjomba, mimi nimetoka kwa Tashi.
Uone hitaji mimi nizungumze mara ngapi uweze kunielewa? Niongee na nini wewe uweze kunielewa? Nikwambie mara ngapi kwamba yule hutakiwi kwenda kule, hata kama ameweza kulipia mahari, hata kama ameweza kutoa barua juu yako wewe, haujakuwa mke rasmi, uweze kwenda kwa yule mwanaume. Auone kama unanikosea?
Mkuu, mimi nimekuja kwako. Nataka niwe chawa wa Peru. Nimekuja nataka baraka zako. Niende nikawe chawa wa Peru. Nimpambanie mapenzi yake mpaka afanikiwe. Mkuu, nataka baraka zako. Mimi naweza kuwa chawa wa Peru. Peru anateseka, namuonea huruma.
Mavi ya chavichavi, unaweza kuwa chawa wewe? Acha kujitia ashuo, kusema maneno yasiyo na maana. Uchawa kaushindwa Baba Levo, utauweza wewe? Mwijaku kaushindwa uchawa, wewe utauweza?
Mimi uchawa nauweza. Huyo Mwijaku na Baba Levo wale ma MC wa kwenye maharusi. Mimi uchawa. Uchawa mimi nauweza. Tena nakuhakikishia kwamba katika hichi kijiji nitaita press conference kubwa. Waandishi wa habari, wenyekiti, sijui madiwani watakuja na raia wote. Alafu sasa nitatoa picha kubwa ya Peru na Tashi. Nitawatangazia kwamba Peru na Tashi katika kijiji hichi ni mke na mume. Hamna mtu anayepinga.
Hauoni? Unataka nizungumze mara ngapi?
Ni kweli unachokisema mjomba. Kweli sipasi kwenda kule. Na pia mjomba ni mama, na mimi sitaki nikuuzi mama yangu. Kwa mjomba, naomba unisamehe. Siwezi kurudia tena kosa hilo. Sitaki nikukwaze.
Kwa hiyo unaniahidi kwamba haitaweza kujirudia, si ndio?
Nakuahidi mjomba wangu.
Tuone kama atakataa yule Tashi yule. Hawezi kukataa. Na kama akikataa, basi ubaya ubwela utamuhusu katika hichi kijiji. Nibariki mkuu.
Kwa hiyo unahitaji baraka kutoka kwangu, si ndio?
Ndio.
Unahitaji baraka kutoka kwangu, si ndio?
Ndio.
Watakufagia. Sawa, na kubariki. Unaweza ukaenda.
Tatizo lako Peru, unakaa sana ndani.
Vipi Sakala?
Unakaa ndani wi, unakaa ndani wi, utakufa.
Sakala, nina raha gani ya kutoka nje na wakati maumivu ninayoyapitia wewe unayajua?
Sawa, lakini muda mwingine unatoka nje, una relax na majirani, eh? Unapoteza mawazo, huwezi kuumia kiasi hicho. Okay, sawa. Leo nimekuja na habari mpya tena, ni breaking news za moto zinaunguza.
Habari za saizi.
Salama.
Mguu huu nilikuwa nakuja katika mji wako, na lengo na mazumuni la kuja kwako, Bwana Kipombogo alimtuma kibaraka wake kwenda anapopajua yeye, lakini kwa bahati alipita katika anga zangu na kunasa katika mji wangu, na kila nikimuuliza ni nani aliyekutuma, amekuwa mgumu sana kuelezea. Nilichokakifanya ni kumpeperusha kabisa, na baada ya kumpeperusha nikachukua vizigo zake na kupeleka kwa Kipombogo. Lakini cha kushangaza, Bwana Kipombogo ule mzigo aliukataa na kusema kwamba yeye hawezi kubeba gomba la ndizi.
Sakala, wewe una habari njema gani? Kila siku wewe mtu wa kuyazua. Leo umezua hili, kesho umezua lile. Juzi tu umetoka kukumbana na kitu kizito, mwisho wa siku ukadondoka chini pu. Haya, leo umekuja na lipi?
Kwendaga ili ilikuwa kama ajali ya maji kwenye meli. Sasa nakupa michapo Peru, kwa sasa mimi ni chawa wako. Hayo maumivu unayopitia yote niachie mimi, na jambo lako kuhusu Tashi mimi ndio nitalipambania mpaka utafanikiwa. Tashi atakuwa wa kwako.
Sakala, nakuamini, nina imani kubwa na wewe na haujawahi kuniangusha, na nitashukuru kama nitafanikiwa. Na nikifanikiwa, nina zawadi nzuri sana nitakupatia.
Ah, kwendaga Peru, hiyo zawadi toka zamani mimi niko naitaka, sema wewe unaichelewesha. Kuwa mpole, sitaki tena uwe na huzuni kwa ajili ya hilo jambo. Sawa? Ulikuwa unaenda wapi?
Niko naenda huko juu.
Twende wote.
Sawa chawa.
Mwinyimkuu, wewe ni mkongwe wa hizi kazi. Ina maana ni kweli ulikuwa ufahamu kama umepeleka mgomba?
Nilikuwa sifahamu chochote kile.
Muda mwingine inatakiwa uwe na macho ya nyama. Huo ni mchezo umechezewa.
Na maana gani unapozungumza hivyo?
Nifuate.